Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo niko na sad siasa. Siasa nataka piga ni siasa ya uchungu. Kuna huyu dada wetu ambayo ameuliwa, anaita Rachel Muthoni. Ameuliwa kwa sababu alichora tattoo, na wale ambao upinzani wa Ruto waliona hiyo tattoo au waliona Ruto amempea pesa, wakaenda kumvamia, ataki hiyo pesa, wakamumwagia acid akakufa. Mi nataka kusema hivi, justice ya kifo ni kifo. Kama ukweli watu na look justice for this lady, kama watu na look haki ya huyu dada ambao ameuliwa, haki yake inapatikana na kifo. Mtu akiua auliwe, si mambo washikwe wapelekwe jela, wapelekwe kotini, ikimaliza kotini wapelekwe jela, wakule maragwe na bado naishi. Hapana. CID, polisi, Minister of Internal, fanyeni kazi yenu, fanyeni kazi yenu. Hao watu wauwe, walikuwa wanne, walikuwa watano, wauliwe one by one. Hakuna kuweka mtu. Hao watu wakulwe risasi one by one, mwili yao ipatikane pale itapatikana. Itapatikana kwa bush, ipatikane kwa bush. Itapatikana kwa mto, ipatikane kwa mto. Itapatikana kwa nyumba, ipatikane kwa nyumba. Hapana bila unaweza ua mtu. Hauna haki ya kutoa roho ya mtu juu amechora tattoo anasupport Ruto, nyinyi unaenda kumuua. Hapana, hapana. Hawa watu wauliwe, hakuna kesi yote. Si unapeleka watu kotini, si unapeleka watu jela, bado watakaa huko jela wakikula tax zetu. Hawa watu wakufe hapa, watu wakufe. Wale watapatikana kwa mtu, wapatikana kwa mtu. Yes, mpaka waseme mtu amewatuma. Kama wamejituma wakule hizo kifo. Hakuna hapa kubembelezana. Hao watu wameua huu dada ambao wanarishwa Rachel Muthoni, hao pia wakule tu risasi. Hakuna njia ingine. Mimi naona hakuna njia ingine. Njia ya haki ya kifo ya mtu ni kifo, kwa sababu useme upeleke hawa kotini, haya watafute lawyer, lawyer ishinde kesi au lawyer ashindwe na kesi. Haya, hawa watu huyo apelekwe jela. Jela huko bado wako hai, anakula maragwe, anakula ugali wetu, anakula mchele, anakula sukuma na tax yetu, na alisaua mtu ambao pia angelipa hiyo tax, hmm? Bado anaenda huko jela, amewekwa kwa jela, anakula tax au anakula hiyo tax ya sister wa huyo amebaki, sister huyo ambaye aliuliwa, baba ya huyo ambaye aliuliwa, anko ya yule ambaye ameuliwa, anatoa tax, ule jamaa bado uko kwa jela anakula hiyo pesa. Hapana, huyu jamaa auliwe tu. Hawa watu ambao wameua huyu dada auliwe, hakuna njia ingine. Serikali CID, hawa watu si watu wa kupeleka kotini. Hawa watu waende 6 feet, hakuna njia ingine, waende 6 feet. Hiyo ndio solution, waende tu 6 feet, kwa sababu huwezi ua dada, kwa sababu dada amechora tattoo ya Ruto. Hiyo ni mbaya. Alafu ukishamuua na acid, alafu bado watu wengine bado nateta, bado nyinyi waonee huruma. Hapana, hao pia wauliwe tu bila umeua udada. Simple like that.